11. Luka 7:11. Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwae Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na walipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, na ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi yote ya kando kando. Jina la Bwana na liinuliwe. Leo ni siku ya ibada ya ukombozi, na mara nyingi nimependa kusema kwamba kuna ujumbe wa ukombozi, kuna ujumbe wa nje. Karibu tutakuwa na injili ya nje, tafanya crusade mahali hapa. Kwa hivyo ujumbe wa nje, ujumbe tofauti. Ujumbe wa faraja, labda kuna mtu amefariki, ujumbe tofauti. Ujumbe wa ndani pia huwa ni ujumbe tofauti. Kwa hivyo kwa sababu leo ni siku ya ukombozi, Bwana akatuambia, akaniambia nikaweze kupeana neno hili ya kwamba Bwana Yesu alikuwa anatembea. Biblia yangu inaniambia kwamba akafika katika kijiji kimoja ama mji unayoitwa Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na Biblia inasema kwamba alipokaribia hapo kwa lango, akakutana na watu wanabeba jeneza. Jeneza hili lilikuwa lina maiti. Mama mmoja ambaye alikuwa ni mjane, mtoto wake alikuwa amefariki, kijana wake. So Yesu akamwangalia na huzuni nyingi na huruma nyingi, akamtazama huyu mama kwa undani. Kwanza ni mjane, pili alikuwa na mtoto mmoja ambaye labda hapo ndipo upenyo wake uko ama matarajio yake yako, lakini shetani akaja na roho ya mauti akammeza huyu kijana. Kitu cha kwanza Yesu alimwambia mama, usilie. Kwa sababu gani akamkanya usilie? Kwa sababu alikuwa na ujumbe wa kubadilisha hali. Haleluya! Alikuwa na ujumbe wa kubadilisha hali ambayo ilikuweko ama majira ambayo yalikuwepo. Kikweli mtu anapolia kuna mambo mazito ambayo yamemkumba katika maisha. Yesu akabadilisha, akamwambia mama usilie, mama usilie. Ya kwanza alimtazama na jicho la huruma. Yesu anapokutazama na jicho la huruma, lazima huwa anabadilisha hali ambayo unapitia, anakubadilishia majira. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ni kweli yalikuwa ni majira ya kilio, lakini Yesu kumwambia usilie ni kana kwamba anaweka majira, anaweka full stop kwa majira ambayo yalikuwepo at present kwa mama huyu. Anamwambia kwamba usilie, majira mazuri yanakuja mbele zako. Jina la Bwana na lipewe sifa. Pigia Bwana Yesu makofi na uamini ya kwamba yako majira mazuri mbele yako.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ya kwanza, Biblia inasema kwamba Mjini. Naanza kutafsiri kwa utafsiri wa roho. Mjini ni mahali ambapo panaishi watu wengi, na bila kukosa ni kwamba roho za mauti mjini huinuka sana, kama vile tunavyotazama sasa katika nchi yetu ya Kenya, mahali pale Nairobi, roho za mauti zimetanda kila mahali. Haleluya. Pamoja na hayo, Yesu ana habari njema. Jina la Bwana na liinuliwe. Tunapotazama kwa mtazamo wa ndani, huyu ni kijana ambaye alifariki, kumaanisha kwamba hii ni premature death ambayo ilikuwa imetangazwa ndani ya mji. Jina la Bwana na liinuliwe. Leo ninavunja roho ya premature death. Hautakufa ukiwa mchanga. Na nilitangaza kwa wale ambao Mungu amenipatia nishikilie kwa ibada, hakuna hata mmoja shetani atanyakua. Nitaenda kufanya maibada ya wafu, nitafanya maibada ya watu walio hai, ili ukombolewe na kizazi chako kikombolewe. Yesu akajua ya kwamba kenye shetani aliotea nacho katika jamii hii ama katika mji huu ni kwamba mwamko mpya ambao ungeletwa na vijana. Biblia inaniambia vijana wako na nguvu. Haleluya. Shetani akatazama kwa mtazamo wa ndani, akaona bila shaka huyu kijana ndio nguvu ya huyu mama. Tazama mama mjane jinsi alivyo maskini, hana mtu wa kumsaidia. Kijana ni matarajio yake, kama vile sisi Kenya tunatarajia vijana wawe nguzo zetu baadaye, watujenge, watuinue, lakini unakuta shetani amewatazama sana. Tunataka kuvunja hiyo roho katika jina la Yesu. Tunaposimama kwa pengo, tukikataa roho ya umauti wa mapema, Mungu usikie na uivunje. Haleluya. Kama unanielewa sema amen. Yesu akatazama mji. Biblia inasema kwamba inakaa hiyo roho ilikuwa imetia fora. Haleluya. Hiyo roho ilitia fora tena sana, lakini mtazamo wake alitazama mjane, akasema, akafika kwa lango. Lango ni mahali ambapo kila kitu hufanyika, kwamba watu hupitia kwa lango. Unapoingia ndani ya kanisa hili, kuna kiingilio mahali hapa, ni lango. Amen. Shetani humulika sana mahali ambapo kuna lango, na mahali kuna lango ndio kulikuwa kunalia mauti hapo kwa lango. Haleluya. Kuna watu katika maisha yao, mahali kwenye unaonekana hapo ndio utapata faida, hapo ndo mauti yanaonekana. Amen. Kuna premature death ya life na kuna premature death ya baraka. Jina la Bwana na liinuliwe. Baraka zinakufa mapema, na hapo ndo Mungu anaonyesha kwamba kuna matarajio. Jina la Bwana na liinuliwe. Ninanena kuhusu huyu kijana ndio nilete tafsiri, msije mkawakoroga. Alipokuwa analia pale kwenye lango, Yesu akamtazama na jicho la huruma, akamwambia, mama, usilie. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Mara nyingi mauti ndio inafanya watu walie, na si mauti ya mtu awe amepoteza maisha peke yake, mauti ndani ya maisha, mauti ya ndoa, mauti ya mapato, mauti ya maendeleo, mauti ya miradi. Ukichunguza watu wengi sana wanahitaji faraja ndani ya mioyo yao, na si kwamba wamefiliwa, ni hali zimewakumba katika maisha wakajikuta wanalia. Haleluya.
Yesu amekuja kusimamisha kilio. Akasonga karibu na jeneza, akamwambia mama, usilie. Kukionekana jeneza, hiyo ni ishara tayari ya mauti. Haleluya. Kuna wengine bado hawajakufa, lakini kuna maishara ya nini? Ya jeneza. Hapo hakutafanyika kilio katika jina la Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Mkawa unashangaa wakati mwingine mtumishi anaweza onyeshwa mauti, alafu unasikia atakwambia naonyeshwa mauti kwako. Na hapa itimie ndio aje aseme nilionyeshwa. Mimi sitakaa ni itimie. Haleluya. Tunapoiona tunaivunja. Majeneza yavunjike. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yesu akasonga mbele, akaangalia ndani ya hilo jeneza kulilala kijana mdogo. Kitu cha kwanza, Yesu alipenda kukemea premature death. Na hiyo ndio tunaenda kujili nayo siku ya leo. Hatutakufa kabla siku zetu hazijafika. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama umeweza kukuonyesha roho za mauti, waambie hutakufa. Haleluya. Hatutakufa, tutaishi. Premature death ni roho ambayo hunyemelea watu katika umri mdogo. Biblia yangu inaniambia kwamba siku ambazo Mungu ametupatia ni miaka 70, hata unaweza ongezewa na bonus. Jina la Bwana na liinuliwe. Mwingine ikasema kwamba imejaa machungu, lakini nataka kukwambia kwamba wakati umekaa sawa na Mungu utaishi vizuri. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akatazama jeneza, akaenda akaligusa. Haleluya. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Hakuna jambo ligumu lenye Mungu haliwezi. Hata siku hizi tukibeba imani bado maiti watafufuka. Na tukiendelea vile tunaendelea, Mungu anatupeleka levels. Lazima hata na wafu wafufuke. Biblia itimie hata katika maisha yetu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yesu akamwambia kijana, inuka. Biblia inasema kwamba kijana akainuka. Yule maiti akainuka akaketi. Akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi yote ya kando kando. Nataka kuangalia jeneza. Katika ulimwengu wa asili tunaelewa jeneza ni nini. Na huyu kijana akatolewa ndani ya jeneza akainuka tena. Mungu anaponena juu ya jeneza, hii ni hali ambayo hufunga mtu mahali akawekwa mahali. Kitu cha kwanza tutazame mfu. Ni mtu asiyekuwa na lake, ya kwamba maisha yamekoma. Hakuna mtu ana habari kumhusu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kenye hufuata hapo ni kilio. Lakini nataka kusema kwamba haijalishi nafikiaga hapo, Yesu bado hubadilisha. Haleluya. Kuna watu wamejaa vilio ndani ya moyo. Kwa sababu gani? Ni kweli hawajawekwa kwa majeneza ya watu wakafa, lakini kuna vile Mungu anapowatazama, kuna hali ya umauti katika maisha yao. Hii topic nilifundisha, lakini Mungu amerudisha tena. Kumaanisha roho za mauti zinainuliwa kila kuchao. Ndio Mungu anataka kudili nazo. Kuna umauti wa aina aina. Sio mauti tu wa kufa huu mwili. Umauti wa kiroho, umauti wa vipawa, umauti wa mapato. Kuna mtu akianza biashara ikimaliza mwezi mmoja basi stock ile ilibaki pale, hivyo imeisha na biashara imeenda. Huo ni umauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna mtu akiingia kwa ndoa unapangiwa na shetani, miezi mitatu inatosha ama miaka 3.
Ukikaa roho ya umauti, kwa sababu shetani ashakuweka kwa jeneza, so anajua hii, wajua jeneza ni nini? Tayari umetabiriwa maovu. Haleluya. Mtu anapokutabiria maovu tayari amekuzika ukiwa hai. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kitu cha kwanza Mungu tena ni kupasua lile jeneza. Yale yenye wamekunenea, magano yenye wamefanya kinyume chako, basi Bwana huja akayavunja. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ni kwamba ukatolewe pale mahali na ukawe mzima. Kuna watu bado wanatembea, lakini katika ulimwengu wa giza washahesabu hawa ni wafu. Haleluya. Lakini sisi hatutakuwa wafu, tutakuwa hai. In the mighty name of Jesus. Amen. Kuna ndoa zishafanyiwa ibada. Mwabona buje kamili kutandila ndekanya. Hiyo ni jeneza. Lakini nataka kusema kwamba Yesu siku ya leo anapasua ile jeneza. Magano yenye wamekuwekea Bwana anayavunja vunja, na lazima utainuka tena, utaendelea tena katika jina la Yesu. Wakati mtu anakutabiria jeneza, anakutabiria kutoendelea, anakutabiria kutoinuka. Kuna watu walitabiriwa kutoinuka. Hata nakumbuka huduma hiyo wakati nimefungua hapa, wengi walikuwa wana matabiri maovu. Hai aje pastor Ndindukaye. Lakini hapa wanaota ndoto za mchana. Haleluya. Tuko hapa tena, tuko sana. Kwanza uzuri tumepata uwanja hapa within. So nitawakaribisha kwa mchango tarehe 13 tuko na mchango. Tunaendelea kuweka kishiki pole pole. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anasema kunako kuendelea mbele. Haleluya. Vile umekuja mahali hapa, haijalishi umauti wako umetokana na nini. Labda ni maendeleo, mtu akakusalimia akasema basi nimemsalimia na namtabiria jeneza. Haya maendeleo hayataendelea. Nataka kuambia kwamba Yesu anakutoa hapo ndani na kunako kuendelea tena, kunako kuinuka tena, kunako kuinuka tena, ndoa kuinuka tena, maisha kuinuka tena, uzima kuinuka tena, afya kunawiri tena katika jina la Yesu. Wengi wameinuliwa magonjwa ya Misri. Mkapanga damdumia uhu, damdumia uhu, damdumia uhu. Kalama kwa sukari kwa pressure. Shetani ashinda. Kalama kwa ni pressure damdumia kuparalyze. Lakini nataka kuambia kwamba hayo ni mapizi wamefanya na jeneza wakatengeneza. Lakini kunaye Mungu ambaye anakuja na kuvunja hayo na kukuambia uinuke tena, utaendelea tena, watakuona ukiishi, watakuona ukinawiri katika jina la Yesu. Kuna kazi Yesu amenipatia, ondoa majeneza kwa watu wake, na wale ambao wameyatengeneza ni waweke ndani yake. Haleluya! Haleluya! Na hiyo ni kazi ya Bwana. Maana katika Isaya 25 mstari wa 8 anasema kwamba nimemeza mauti hata na milele, na nimekuja kuondoa kilio kwa watu wangu na kuondoa aibu kwa watu wangu duniani kote. Ili aibu yako iondolewe, lazima yule ambaye amesababisha awekwe kando. Haleluya! Kuna watu wamepigwa katika njia, katika lango lao ni majeneza yanaonekana. Huyu mama katika lango lake la kuingilia, mbengeni msalaba kocho. Ukaingia lina kesho la kusengi. Unajua bila roho kuona inaweza kuwa hivi. Lakini kwa sababu tunaye Mungu ambaye ana macho ya kuona. Mungu wetu si sanamu. Jina la Bwana na liinuliwe. Laini zao zenye wamezipiga wakaziweka mitego na kamba zenye wameziweka, tunaweka reverse, vice versa. Tunapindua. Leo ni back to sender. In the mighty name of Jesus. Maana ikiwa Yesu atapasua jeneza utoke, inamaanisha kwamba siku na Yesu Akichoma lile jeneza lilibaki pale. Kwa sababu gani? Ili yule ambaye lilitengeneza bila shaka je alichukue ama ingie yeye. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watu hawaendelei kwa sababu baraka zao zimetiwa ndani ya jeneza. Mungu amekuja akufungue ili uendelee kama wengine. Kunako kuendelea mbele. Haleluya. Haleluya. Kunako kuendelea mbele katika jina la Yesu. Eliya alifukuzwa na Jezebel akiwa mtumishi wa Bwana. Kwa sababu gani? Alikuwa amewaua manabii wa Baali. Haleluya. Wengine akasema mimi si Eliya, sitawaua manabii wa Baali. Lakini hicho ni kiungo. Hata wale ambao walifuata wana wa Israeli wote waliangamizwa. Na Waisraeli wakaambiwa kwamba Wamisri ambao mlikuwa mnaona nyuma yenu hamtawaona tena. Kwa hivyo hiyo ni tactic ya kiungu, si mimi ninaanza. Itabidi maana sitakuwa naongea kila siku. Endelea, akirudi nyumbani kwa findiki ulosema. Hatutafanya hiyo biashara. Tunataka kumtafuta Bwana. Kwa hivyo yule ambaye anakuwa kizuizi, nilisema ya mambo ya Ruto huwa ni matatu, lakini ya roho ni mawili. Unatubu ama ni transfer. Hapa tubembelezi sasa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Mungu akubembeleza. Wamisri walizikwa ina masi, makaburi ya masi, kwamba Mungu anawachimbia wote vapu. Singeva ndio. Haleluya. Nataka kukwambia kilio chako kimefikia Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Eliya alifika mahali akaona afadhali mauti nikamate, maana nimeua manabii wa Baali na Jezebeli ananifuata nyuma yangu. Akaenda akajificha kwa pango. Akiwa kwa pango akawa anaomba ombi la ujinga. Unajua kuna maombi ya ujinga. Wenzako analilia kuishi, wewe uko hapo. Mlungu wa kama lagazi ni bora nifu. Kufa kwa kufa. Jina la Bwana na liinuliwe. Eliya akawa naomba ombi la ujinga. Bwana naomba unichukue. Jezebel ananitafuta. Akaambiwa na Mungu, ngoja nikuonyeshe vile nafanya kazi. Haleluya. Mungu akaita kunguru, njoo hapa. Unajua Mungu pia hutumia wanyama kama vile shetani. Maana yeye ndio ameumba. Hata wakati wa Nuhu, kunguru ndio ilitumwa kwanza, endi angalie maji yametua ama vipi. Naongea kuhusu Eliya. Mungu akamwambia kunguru, njoo hapa. By the way, kama kwako kuna maroho yanakutatiza ya wanyama, leo pia ni mwisho, nitafanya hiyo deliverance. Haleluya. Akamwambia kunguru, njoo hapa nikutume. Kuna mtu wangu yuko pangoni pale. Analia kilio cha ujinga. Unajua kuna kilio cha ujinga. Ndio afona kwa labi kwa kwansiga senda nya. Mwenda nya hao. Eliya akawa analia kilio cha ujinga pale pangoni. Bwana akataka kumuonyesha mapenzi yake. Kwa hivyo nataka Mungu atuonyeshe mapenzi yake. Jina la Bwana na liinuliwe. Akamwambia kunguru, shika hii gudulia la maji pamoja na chakula. Eliya amekaa pale ndani miaka siku nyingi. Wakanjala ufonoko. Hey, Mungu asipopenda ufe utakufa. Hata kubomola jala vitu imepinduka. Huwa tunakufa kwa sababu Mungu amekubali. Lakini asipotaka hutakufa. Jina la Bwana na liinuliwe. Akafika pale akakuta Eliya mlangoni, anataka kutoka kwa pango huku anauoga. Kuna watu wamewekwa mahali na shetani, injili ikihubiriwa wanataka kutoka malangoni, lakini shida wanajikuta hali fulani zinawashikilia. Kenye kilishikilia Eliya ni kwa sababu aliogopa kifo, aliona atauawa na Jezebel. Alipotoka tu kwa mlango alikutana na kunguru ambaye ilikuwa na habari njema. Akaambiwa, nimetumwa na Bwana nikuletee hii. Ule chakula hautakufa na maji haya uchukue, ya kwamba kuna kuendelea mbele. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Mahali wamekuweka katika malango na majeneza yao na falme zao na miinuko yao na magonjwa yao na mapepo yao, Bwana anatuma kunguru.
Ni kilio, maana ni mwisho. Inasemekana ya kwamba huyu kijana ni mwisho, lakini bado Yesu akaja na habari njema. Amen. Amen. Sembuse wewe ambaye uko hai, Bwana ana habari njema. Haijalishi alikuzika wapi, haijalishi alikuweka wapi, haijalishi alifunga na nini. Kuna watu damu zilimwagwa za kondoo, daridia ndudo endele jiji. Kunayo damu inanena mema. Damu ya Yesu iliyomwagika inanena mema, inanena ukombozi. Haijalishi alichinja ng'ombe. Vamwata mnyango nkoboberikilwa. Sitaki kunena vichwa vya ng'ombe, vya mbuzi, vya ng'ombe, kondoo, naona vimezikwa ziko kwa mlango, kwa malango, kumaanisha kwa malango ndio kuna siri nyingi. Naweza kutembelea mlango ya watu jamani, eh? Naweza kuingia kwa malango, lakini mimi huwa sitoi vitu hizo, naitaga Mungu ashuke ateketeze vikiwa hapo hapo mchangani. Haleluya. Maana kwa mfano kama juzi Mungu anafunua vilizikwa kwa msingi wa ghorofa, utafanyaje hizo? Kwa hivyo katika malango nataka kufundisha jambo. Kwa lango, katika nyumba ya mama huyu, kwa mlango kukawa na jeneza. Malango ya watu wengi yamejaa majeneza. Ndiposa ukipita ukiingia mambo yanaharibika. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ndiposa Mungu katika Deuteronomy 28 anasema nitakubariki uingiapo na utokapo. Kumaanisha kila mtego unawekewa kwa malango Bwana anazivunja mbele yako. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Shida iko kwa haya malango. Juzi nikiwa nyumbani kwangu nikaambiwa tazama kwa mlango wa kanisa, Mungu akanifungua macho. Kuna mtu mwingine sitaongea na tena, mchungaji mwenzangu amekuja na pazia yake hapa, yuko busy nafunga, eti wafunga washirika wetu. Mimi hata nikacheka, nikamwambia Mungu, Bwana ni kazi yako, mimi sina mbingu ya kupeleka watu. Wala hata watu wakija sifaidi chochote. Sifanyi kazi kwa faida wapendwa. Nataka faida yangu ni watu ufunguliwe. Sitaji chochote. Haleluya. Nikamwambia na Mungu, omba. Nimkate mkute kwa mlango ama nimsamehe. Kamwambia Bwana msamehe, maana ni mtumishi wako. Ningesema Bwana kati. Lukubalase adu. Daka na kilo wewe. Kumsamehe kwangu si kwa ubaya. Niliangalia jamii yake. Nikatazama na wale watoto, nikatazama na uzao wa tumbo lake. Kamwambia Mungu msamehe na Bwana ondoa huu uchafu ameweka. Na Mungu akatakasa. Sababu ya kukufundisha hilo ni nini? Katika lango. Wewe mtu akuombea malango yako. Amen. Amen. Mwabenelelo. Amani dedek dakika tikiti. Mnalelo. Ekaye mundu olompia mbengerako. Hapo kunaambiwa ni lango. Lango inaweza kuwa ni mlango ama kidabdadari mbenge. Na kwa kidabdadari ngulo mbenge na tukongiri. Na nikiingia kiroho kwa bantu wengi mbengenyi katika hilo mbenge ndipo kuna mambo. Kuna watu wanasafa kwa sababu ya mbenge. Nyungu lako likulo au na meri ya miaka. Vamurerikwa na vamvirika beni kujilindia. No hizi vitu huwa zinaenda zina backfire wapendwa. Afadhali tumtazame huyu Mungu aliye hai. Yeremia 17:5 inasema amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Haleluya. Huko nyuma inasema amelaniwa mtu yule ambaye amemwacha Mungu akaweka tumaini lake ndani ya mwanadamu. Sena Mungu akabikwa zera sekefu dungia ngokoro sekefu tasa viko machini aibu viko mlungu aibu machi andonyi ndonyi na machini nice. Haleluya. Bantu bengi mazara rabetesa nirja mazara ritasiro mbeke ba. Jina la Bwana lipewe sifa. Bengera bantu kwa ngondi kachinjwa mburi.
Lakini kwa sababu sio ulifanya, ndio Mungu anafunua hii siri ili upone na jamii yako. Mbele. Sasa nitafanya kama mwondozimu. Mara mbegera kila mtu ndi kimanga. Na mtu msani kote na bebonya. Kwa sababu Mungu anaweza kufungua ukiwa hapa. Lakini ukirudi pale mbegera bededa tofauti na mlumsendo wa deda. Unanielewa? Unakuta zile hali hazitoki. Na kwa mtu kuzungukia mahali pamoja. Ndio hapo tunatoa watumishi wa Bwana makosa. Na mare kwa mdumiki fulani siboni Mlungu, siboni Mlungu. Mtoto labda kulombia takoro kufuma. Lakini ukirudi pale mbenge na rorabu kakimosi. Mpaka mtu agundue siri hii ndio unaweza saidia watu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo katika malango, yale malango yalikuwa yananena mauti. Hapo ndo jeneza ilikuwa inatokezea. Kwa hayo hayo malango ndio Yesu alinena ufufuo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Akamwambia kijana, inuka, na akainuka. Sijui mamake alikuwa upande gani. Yesu akamchukua yule kijana akapea mamake, kumaanisha kwamba alimtoa pale kwa mbenge akamsongeza mahali pengine. Haleluya. Kuna vitu mpaka tusongee. Haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mpaka usongee katika ulimwengu wa roho, uanze kuamini mambo mapya, ya kwamba unapoamini Mungu anatenda. Toka mahali ambapo umefungiwa kwa mbele. Watu wengi wafungirwa andikuwe kwa malango. Kwa malango. Na loli mtu kakunda kusefume kwa fungulo nyumba mnyango ndo kufuma. Haleluya. Na mtu anapofungiwa hivyo wakaenda magano na mapizi, hu asefume. Kama Mungu hajakuonea huruma, utakufa ukiwa maskini. Kama Mungu hajakuonea huruma, utakufa kwa magonjwa ya misi. Lakini kitu ambacho nakinena hapa ni kwamba Yesu akiwa mbinguni anatutazama na jicho la huruma. Haleluya. Ndiposa wakati alikuwa anasulubishwa, yuko tayari kukata roho. Wanawake wa Yerusalemu, kina Magdalene na wengine, wakapiga magoti, wakagagaa chini, wakaanza kumlilia, wakawa wanamlilia Yesu akiwa msalabani, maana yeye alijua mauti ataishia. Amen. Akawatazama, akawaambia, nyinyi wanawake msinililie mimi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Alijua wazi ya kwamba kizazi ambacho kinakuja ni kizazi cha nyoka, watoto wasiojali mauti, na ndio hapo mahali tumefika. Amen. Amen. Watu wanasema eti asubuhi breakfast tunakula kwa nyumba, lunch tunakula State House, na mbinguni tunaenda kula sapa. Kizazi kisichojali mauti. Yesu akaambia wale wanawake kwa sababu gani? Alijua ni damu isiyo na hatia yenye italeta hizi shida. Kuna mahali akasema ni kizazi cha nyoka, na nakumbuka wazi wakati Pontio Pilato alikuwa ameosha mkono yake, akasema huyu bwana mmemleta kwangu hana hatia mbele zangu, hana hatia yoyote. Mafarisayo na Masadukayo na wale ambao walikuwepo waandishi wakasema kwamba tupatie huyu Yesu, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Unaona mahali tunafilia. Kwa hivyo kama Yesu hajakutazama na jicho la huruma, lazima mauti itakufikia. Lakini wakati Yesu amekutazama na jicho la huruma ya kwamba wewe hujahusika na kuleta mizuka katika nyumba, hujahusika na kuinamia waganga, hujahusika na jambo lolote, ya kwamba wewe ni victim of circumstance. Unajua tumekuwa victim of circumstances. Tuna face mambo mengi mazito na sisi ambao tulifanya. Hapo ni Yesu atazame na jicho la huruma. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. Akawatazama wanawake na jicho la huruma, akawaambia, jileni nyinyi na watoto wenu. Kwa nini hakuambia wanaume? Kwa sababu mwanamke ni chombo kizuri sana kwa Mungu. Akitaka kuzama, mbingu zinafunguka.
Tena akitaka kutumiwa na shetani anaweza angamiza kila mtu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Yesu akamchukua yule mtoto akampatia mama yake. Ni wakati ambao inafaa Yesu atutazame na jicho la huruma kwa hiki kizazi kisichojali, kizazi cha mwisho, wanajiita Gen Z, kizazi cha mwisho. Atutazame na jicho la huruma. Angalia mama yule ambaye yuko na matarajio kwa yule kijana, lakini roho imeingia, watoto hawajali hata kufa. Ni kweli wanatetea haki, lakini ni haki gani mwanadamu unaweza tetea kama Mungu hajatetea? Msapoti hayo mambo mkisema vana vedu vave pigania haki. Wapendwa, sisi watu wa Mungu tunatetea haki kupitia kwa nguvu, kumlilia Mungu. Ndio Yesu akaangalia, mimi nimekufa msalabani, lakini hiki kizazi hakitapona mpaka hao wazazi wanapolilia kile kizazi. Kwa hivyo kuanzia sasa, wapendwa, geuza ombi, anza kulilia kizazi chako. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndani ya kulilia kizazi chako, na ndio maana najua uko mahali hapa kwa deliverance, lazima Mungu atakufungua wewe na watoto wako.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mungu atakuponya wewe na watoto wako.
Amen.
Shida ambazo unapitia watoto wako hawatapitia, wajukuu wako hawatapitia.
Amen. Amen.
Nilihubiri ujumbe wa punda na mwanapunda, Matthew 21, mahali Yesu aliona punda amefungwa kijijini, akaamua kwenda kumfungua. Akamtazama na jicho la huruma, ni kama aliona umauti unakuja kuipunda, nisipomfungua itakuwaje? Na akamfungua. Nikanena kabisa kwamba Yesu anapokufungua anafungua mpaka jamii yako. Haleluya.
Amen.
Mauti yenye yanaonekana kwako hayataonekana kwa nyumba yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana Mungu anapovunja kwako anaondoa hiyo roho mpaka uzao wa tumbo lako.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Alimchukua kijana akamrudishia mama yake. Biblia inaniambia hofu ikawashika watu wote. Kwa nini watu walishikwa na hofu? Mungu ametenda mambo makubwa, watu wakaingiwa na hofu. Kulikuwa na watu wengi, makutano, watu wengi. Naweza kuweka group ya watu ambao waliingiwa na hofu. Watu ambao wanaingiwa na hofu wakati Mungu anatenda kazi zake ni wale ambao walikusudia ama walishangilia. Wale ambao walishangilia mambo ambayo unayapitia wakati Mungu amekukomboa wataingiwa na hofu. Amen.
Amen.
Na mwanangu ukihangaika amkwa hoa manye uoma ndinja mahofu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Wale waliingiwa na hofu bila shaka ni wale ambao walijua kwa nini huyu kijana amefariki. Ni wale walimsukuma wakamletea mauti, wakashangaa, kumbe sisi tunataka mtu afe na kuna mtu anataka aishi. Na kutangazia Yesu anataka uishi. Yesu anataka ubarikiwe.
Amen.
Yesu anataka uishi vizuri. Haijalishi watu kwako wanakuwazia nini. Nataka kukwambia baada ya Mungu kubadilisha maisha yako, wataingiwa na hofu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nibo bukora asigenye Mulungu ang'anyoba ngo Mulungu. Maana utajua kwamba hawezi kukupiga kwa lolote. Kwa hivyo usiogope. Mungu anaenda kukutendea jambo.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Yesu akamwambia mama, usilie, kwa sababu alijua atamuinua na kuna mambo atatenda ambayo yamepita ufahamu wa wanadamu. Kwa hivyo usilie mpendwa, geuza kilio mshukuru, geuza maombi mshukuru Mungu, kwa sababu Bwana anabadilisha majira katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwisho Biblia inasema kwamba wakisema nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Kwa hivyo habari ya kufufuka kwa kijana huyu ilienea kote na Yesu akapewa sifa. Yesu akapewa utukufu.
Watu wakajua kwamba yuko mwana wa Mungu, wakasema nabii ametokezea. Nataka kusema kwamba kuna hali zenye Bwana anaruhusu upitie ili apate kujulikana kwa mataifa, ili ajulikane kwa ulimwengu. Kuna hali zenye unapitia ili Mungu wako ajulikane, watu wakuheshimu kwa ajili ya yule Mungu ambaye unambeba. Jina la Bwana na liinuliwe. Alipoinuka yule kijana, habari zilienea kote, watu wakasema kuna nabii ametutembelea. Wengine wakasema ya kwamba mambo makubwa yametendeka. Ushuhuda wako utageuza maisha ya mtu. Pigia Bwana Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Habari zilienea kote, watu wakasema maiti amefufuka katika lango. Watu wengi ikabidi kwamba wamwamini Yesu. Kwende ikawa unapitia shida ngumu, lakini chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Anataka kwamba kupitia wewe dunia ijue ya kwamba yupo. Jina la Bwana na liinuliwe. Jamii ya kwenu ijue ya kwamba unambeba Mungu wa kweli. Haleluya. Kuna watu wanabeba ni vyombo vya Mungu kujitukuzia. Kwa hivyo lazima utapitia mambo mazito, lakini mwisho wa siku jaribu halitakuja kukumaliza. Na hatujaribiwi kushinda nguvu zetu. Unapojaribiwa na majaribu makubwa, ujielewe ya kwamba uko na nguvu nyingi. Haleluya. Na kila jaribu Bwana atatengeneza mlango. Hapo hapo kwa lango Bwana hutengeneza mlango. Hapo hapo kwa malango ndo kuna majaribu, na hapo hapo basi Mungu hutengeneza lango. Hayo majaribu yakatoka. Jina la Bwana na liinuliwe. Hapo hapo kuna shida yako, ndo hapo kuna ushuhuda wako. Unapitia test ili uwe na testimony. Jina la Bwana na liinuliwe. Unapitia mambo mazito ili siku moja tuketi tukate shuka zetu tukitangaza wema wa Bwana kwa ajili yako. Mungu ndicho Mungu mkonye. Mungu akiwa mbinguni anashangilia. Haleluya. Kwa hivyo kuna majira ya kuchekwa na kuna majira ya kuinuliwa. Kuna majira ya kuwa chini na kuna majira ya kuwa juu. Kuna majira ya kufinyiliwa na kuna majira ya utukufu. Majira tuliyo nayo sasa, natangaza ni majira ya utukufu. Maana wapende wakatae, lazima Bwana atajitukuza. Wakushikilia katika malango, lazima mtego zao zitavunjika na lazima utatoka na ukuu wa Bwana utaonekana. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Kama unaelewa ni majira ya utukufu, pigia Bwana Yesu makofi. Hakutakuwa kwa haya katika jina la Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, tunakutukuza. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili sifa Baba, unastahili na hata utukufu. Asante Bwana Yesu, maana unabadilisha sasa makaburi waliotuchimbia, majeneza waliotutengenezea, Bwana yanarudi kwao katika jina la Bwana Yesu. Unatuambia tuinuke na tunaenda kuinuka, haijalishi walituweka wapi, tunainuka tena, tunaendelea tena. Kama ulikuwa na biashara ikafa, jipe moyo tena, maana unaenda kuinuka tena katika jina la Bwana Yesu. Usimame kwa miguu zetu.